Ewe mkarimu kuliko wakarimu wote, ihdina bihudak, naomba tuongoze kwa mwongozo wako. Wajalna mimman yusari'u fi ridhak, na utufanye katika wale wendao mbio kutafuta radhi zako. Wala tuwallina waliyan siwak, wala kama usitupe mlezi asikuwa wewe ya rabbal alamin. Wala tajalna mimman khalafa amraka wa aswak, wala kama usije kutukajalia kuwa katika kundi la wale kazi yao kuasi amri zako na kuasi ya rabbal alamin. Allahumma ij'al kulla ahadin minna dhakaran laka, Mungu mjalie kila mmoja wetu mwingi wa kudhukuru, mwingi wa kudhukuru. Allahumma ij'al kulla ahadin minna dhakaran laka, mfanye kila mmoja wetu ni mwingi wa kudhukuru. Shakara laka, mwingi wa kushukuru. Mitwa'an laka, mwingi wa kutii. Mukhbitan ilaika, aliyejitupa kwako moja kwa moja. Waha muniba, aliyerejea ukweli wa kurejea kwako, yaona haya tena kutenda maasi baada ya dua kama hii. Allahumma idha akrata ala dunya bidunyahum, Mungu pale utakapostaresha watu wa kidunia kwa kuifaidi dunia yao, fakhri lana ayunana bimahabbatika wa ibadatik, Mungu naomba sisi tustareheshe kwa ibada yako na mapenzi yako, tuone raha kuliko chochote. Allahumma, e Mola wetu, idha akrata ala dunya bidunyahum, pale utakapostaresha watu wa dunia kwa kuifaidi dunia yao, fakhri ayunana bimahabbatika wa ibadatika, sisi tulioko hapa na watoto wetu na familia zetu tufanye ni wale ambao wanastareheshwa na ibada yako na mapenzi yako. Ij'al qulubana khizanata tauhidik, fanya hivi vifua ndiyo hazina iliyohifadhiwa tauhidi yako, ikitafutwa ikutwe katika vifua vyetu. Wa alsinatana mafatiha tamjidik, na hizi ndimi zetu ziwe ndio funguo za kutaja sifa zako. Wajawarihana khadaman li taatik, na viungo vya mili yetu viwe ni nyenzo za kutii wewe. Na Mwenyezi Mungu, waja wako wamekuja katika kila sehemu, na mimi nimeona nije nipate fadhila za hapa. Basi Mwenyezi Mungu, tumekufuata wewe, wewe ndio tuliokufuata. Basi nakuomba, omba wako walionyosha mikono hao wote. Angalia nilivyoanza kuzungumza nikikutaja wewe, kila mmoja katulia, anyosha mikono, wengine macho yanawabwinya bwinya, wengine machozi yanawatoka. Ijal hadhi saa saata ijaba. Mungu naomba ifanyie saa hii ni saatul ijaba. La tadalana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, naomba tusitoke hapa tukiwa na dhambi ila umezisamehe. Wala hamman illa faraja, wala janga ama jambo lilotushikia zito. Mungu naomba watu wakitoka hapo wajue kweli wewe ulikuwepo na kwamba wewe ulitusikia. Kila mwenye janga liondoe. Wala maridhan illa shafaita, wala mgonjwa ila umemtibu. Wala aiban illa satarta, wala aibu. Watu wengine wana kesi hapa za wangojewa, hawajui itakuwaje. Ya Rabbi, shuka, ondoa matatizo yote. Shtadi azmatu tanfariji kad adhana lailuki bilbalaji, ewe shida uliokuwa ngumu na tatizo lililoshikamana leo tanzuka, usiku wako tayari alfajiri imeandama. Naomba shida za waja wako ziondoke. Wanaotaka kuolewa waolewe, wanaotaka wake wapate, wanaotaka watoto wema wapate. Ya Rabbal Alamin, wasiokuwa na kodi za vyumba vyao na nyumba walizopangisha wape, wasio na kazi ya Rabbi Mungu wapatie. Sanaka kama amartana wa nasaluka aljannata ilahi wa naudhu bika minan nar. Mungu twakuomba uturuzuku pepo, wa naudhu bika minan nar, na naomba tuepushe na moto. Habibu ilaina taa, tupendezeshe kutii kuanzia leo. Mwenyezi Mungu, wale waja Mungu wacha Mungu mwanzo ilikuwa ambao ni kazi yao wanapenda kumtii Mungu mpaka maasi wanayasikia harufu ya uvundo. Mungu Naomba nasi tujalie kaa kama wao. Mungu tujalie katika wale ambao mema yao yatakuwa mengi kuliko maovu yao, ili tuwe pamoja na al-abrar. Innal abrara la fi naim, hakika waja wema watakuwa katika neema. Alal araiki yandhurun, katika viti vya fahari watakuwa wamekaa. Naomba turuzuku ya Rabbal alamin, ila shida zetu zote tuziache hapa hapa, na chuo hiki na msikiti huu na mwalimu anayeshughulikia hapa na waliomfundisha na wazazi, wazidishie baraka ya Rabbal alamin, kwa msaada wao hawana kuwasaidia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.